Kwenye dhiki kuu, waliosha mavazi yao kwenye damu ya Mwana-Kondoo,
Damu ya Mwana-Kondoo,
damu ya Mwana-Kondoo. Waliosha mavazi yao kwenye damu ya Mwana-Kondoo,
damu ya Mwana-Kondoo,
damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 26, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya ya 21 hadi 27 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Bwana aliweka wafuasi wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakao uingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakao uingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, Injili iliyosomwa hivi punde inatualika tujifunze mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wito. Wapendwa, Yesu anawaita wafuasi wengine ili kuongeza nguvu ya kuhubiri neno la Mungu maeneo ambayo alipenda yeye mwenyewe kufika. Ila kutokana na ukubwa na wingi wa maeneo, aliamua kuwaita wanafunzi wengine na kuwatuma wawili wawili waende kuhubiri habari njema ya neno la Mungu, na idadi yao ilikuwa wapatao wafuasi 72. Ndugu zangu, hata leo tunaitwa kuwahubiria watu habari njema ya neno la Mungu maeneo ambayo bado neno la Mungu halijafika, na tuwe tayari kuitikia wito huo, kwani Mungu humuita kila mtu kwa namna yake, ikiwa lengo ni kusaidiana kufikia utakatifu. Pia tuweze kuombea miito mitakatifu kama vile upadri na utawa, kwa kuwa bado hawajitoshelezi, kwani kundi wanaoliongoza na kulitumikia ni kubwa na linaongezeka kila kukicha.
Jambo la pili ni kutumwa. Yesu anawatuma wafuasi wengine wawili wawili kwenda maeneo mbalimbali kuhubiri neno la Mungu, kuwaponya watu na kuwafungua vifungo vya magonjwa na dhambi. Katika kutumwa huko wanapewa utaratibu wa kufuata. Kwanza wanaambiwa watendakazi ni wachache, kwa sababu hiyo hawana budi kumwomba Mungu aongeze watendakazi wengi zaidi ili watu na maeneo mengi zaidi yaweze kufikiwa na neno la Mungu liweze kusambaa na kuenea maeneo mbalimbali. Katika kutumwa huko, njiani kuna majaribu mbalimbali kama vile kukata tamaa, wivu na majivuno. Hivyo anawaonya wasiweze kuanguka katika majaribu hayo na kusahau jambo la msingi katika kutumwa kwao. Wapendwa, hata sisi leo Mungu anatutuma kwa namna mbalimbali kama vile kuwa na upendo kati yetu na wenzetu, kuwajali watu mbalimbali kama vile yatima, maskini, wajane na wale wote wanaohitaji misaada yetu, kutenda haki na kuwasaidia wengine wapate haki zao kijamii, kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Lakini makosa yanatokea tunapofanya yale ambayo Mungu alitukataza tusifanye na tusiyafuate katika kutumwa kwetu. Hivyo hatuna budi kufuata na kuyazingatia maagizo ya Mungu ambayo wakati mwingine tunaweza kuyasikia kwa namna mbalimbali kupitia Roho Mtakatifu, sauti ndani ya mioyo yetu na hata watu tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku. Tuwe na utulivu wa mwili na roho kutambua sauti na maagizo yatokayo kwa Mungu. Jambo la tatu ni unyenyekevu na uvumilivu. Wapendwa, katika wito na kutumwa kwa wafuasi wa Yesu walihitaji unyenyekevu na uvumilivu, kwani tunaambiwa katika Injili makatazo na maonyo mengi waliopewa, kukubaliwa na kukataliwa katika safari zao, hawana budi kupitia yote hayo. Wapendwa, hatuna budi kuwa wanyenyekevu na wavumilivu katika safari zetu za maisha ya hapa duniani, kwa kuwa zipo changamoto nyingi ambazo tunapitia katika kufikia utakatifu. Yesu anawaambia wafuasi wake, anawatuma wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Hata sisi ni wana kondoo tunaoishi kati ya mbwa mwitu. Naweza sema mbwa mwitu wa sasa ni zile changamoto mbalimbali za machafuko ya kijamii, kiimani, kisiasa, kiuchumi na kitamaduni ambayo yapo katika mazingira tunayoishi. Hivyo hatuna budi kusali kwa bidii zaidi ili tupate nguvu ya kushindana na mbwa mwitu hao. Tumuombe Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kutangaza neno la Mungu kwa kukubali wito, kutumwa na kwa unyenyekevu na uvumilivu tutangaze kwa kusema ufalme wa Mungu umekaribia. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mlowosa wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Damu takatifu, damu ya Bwana Yesu iliyomwagika pale msalabani, yatupatia neema tele za kurithi mbingu. Hawa ndio wale